Nia moja, taifa moja.
Juzi usiku nilipigiwa simu na wenyeviti wangu wa vitongoji wawili wakiniambia kuna taarifa ambazo za wananchi kupigwa. Niliongea na OCD, akanitumia askari. Askari baada ya kuja alifanya kazi kwa, ilikuwa jioni wakati napigiwa simu, alifanya kazi usiku wa siku hiyo, kazi ambayo haikutimia na akaahidi kuimalizia asubuhi. Lakini bahati mbaya kulivyokucha nikapigiwa simu tena na mwenyekiti wa kitongoji akiniambia amefungwa kamba, anapelekwa kwenye ofisi ya kijiji kufungiwa ndani. Baada ya dakika kadhaa akanipigia tena mwenyekiti wa pili wa kitongoji, naye amefungiwa ndani. Kwa hiyo nilichofanya nikawasiliana na yule polisi kata anaitwa Afande Elisha mwenye nyota moja kwa ajili ya kumpa taarifa na kukimbia eneo la tukio ambalo wenyeviti wangu wamekamatwa. Baada ya hapo dakika chache baada ya huyu afande kufika, naye akakamatwa akawekwa ndani. Kwa hiyo baada ya tukio hilo sasa nikaona jambo limekuwa kubwa, nikaamua kwenda kwa OCD ambaye OCD niliongozana naye na kituo kikuu na askari wake wengi wa kutosha kutoka kwenye kituo cha kikuu cha Ifakara. Tulipofika eneo la tukio, kabla hatujafika pia mwenyekiti wa kijiji alikuwa akisali kanisani, naye akatolewa kwa vurugu kubwa, wakimfunga kamba naye wakamleta wakamweka ndani. Tulipofika eneo la tukio tuliweza kukutana na wananchi wenye hasira, lakini OCD pamoja na mimi tulitumia busara ya muda zaidi ya saa moja kwa ajili ya kuwabembeleza warudi kuwa kawaida ili angalau maongezi yafanyike. Lakini kero yao kubwa ilikuwa ni wananchi kupigwa, na wananchi hawa ni asili ya wakulima, wanapigwa sana na wafugaji. Kwa hiyo taarifa zao zipo na zilikuwa zikishughulikiwa. Tunapeleka taarifa polisi na polisi wanashughulikia. Lakini tatizo la wananchi tulionalo, au kwa kawaida ya wananchi anapopata tatizo anataka kuona majibu ya mara moja. Kwa hiyo ile delaying ya kupata majibu kwa wananchi ndio ilopelekea sasa wananchi kupanda hasira kufikia kutaka kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Baada ya mabembelezano ya muda mrefu kwamba waturuhusu ili angalau wale watu waliofungiwa ndani kwenye ofisi, viongozi wa serikali, lakini pamoja na askari polisi pamoja na wananchi wawili wenye asili ya kifugaji, jitihada zilishindikana. OCD alijitahidi kweli kweli, na mimi kama mheshimiwa diwani nilijitahidi kweli kweli. Wananchi hao walikataa, tutaki kusikia wala tutaki kumsikia mkuu wa wilaya, sisi tunachokitaka ni mkuu wa mkoa. Lakini kwa busara sana OCD alitoka kwenye eneo ambalo wapo wananchi akiongozana na askari kwa utaratibu sana, na mimi nikiwafuata nyuma, kuwapita wale wananchi walioweka kama beli hivi ili kuja eneo ambalo wamefungiwa wale viongozi wetu, ambalo ni hili nyuma yangu kama unaliona. Tulipofika hatua 10 kutoka kwa wananchi walipo, ndipo hali ya hatari ilipoanza na tulirushiwa matofali bila kujali hapo ndani kuna mheshimiwa diwani, kuna askari, kuna kitu chochote. Hali ilikuwa mbaya sana, hali ilikuwa mbaya sana.
Mwenyekiti wa kijiji na askari kata wanatuhumiwa kuchukua rushwa ya shilingi 350,000 kwa mtuhumiwa aliyeweka sumu kwenye maji ya mto Ruipa kwa lengo la kuua samaki. Hatimaye walimtorosha na mtuhumiwa akatoweka. Tunautuhumu uongozi wa kata kwa kutoshirikiana nasi katika utatuzi wa migogoro pindi tunapoipeleka. Sisi wananchi wa kijiji hiki tunaulalamikia uongozi wa wilaya kuwa wao ndio wameruhusu wafugaji katika kijiji chetu na kupelekea wafugaji kutusababishia migogoro baina ya sisi wakulima na wafugaji vamizi, kwani kijiji chetu hatujafanya usajili wa wafugaji.
Tumejipanga vizuri. Hakuna mwananchi yoyote anaruhusiwa kuchukua sheria mkononi. Mnatakiwa mkiwa na tatizo, wale viongozi kama walivyoandika taarifa wakanipa mimi, waende moja kwa moja kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya wakafikishe malalamiko yao. Kama sio kwa barua, basi watume hata message. Mimi ninao marafiki zangu huku Mofu na wenyewe wanajijua na hapa wapo, na huwa tunatumiana message sana mpaka saa 8 za usiku. Na hata walipoona karavati bovu, wao ndio waliniambia mimi, na haikuchukua siku mbili karavati likaja kutolewa oda ya kuvunjwa. Sawa ndugu zangu? Nyinyi kazi yenu ni kutufikishia tu taarifa, lakini msichukue nyinyi sheria mkononi. Mnapochukua sheria mkononi, madhara yake ndiyo haya tunayo yaona.